Shakataliwa hapa. Muone. Hapo shatotoka bado na miezi 2. Ukifikisha 10 sitakuwaje? He, makubwa. Ondoka kabisa tena usirudi. Jione.
May it be an evening star shines down upon you. May it be when
Nilivyokuambia ndugu yangu. Sawa, inabidi wafanye yani jinsi nilivyokuelekeza. Iende ndivyo hivyo. Sitarajii makosa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ikienda kinyume, wewe mwenyewe nadhani unanijua vizuri. Akili zangu zilivyo. Bangi tu.
Kaka, mimi nimesha kuelewa yale yote ulioniambia. Cha kufanya hapo mimi ndo nitayafanyia kazi.
Inabidi yafanye hivyo. Sasa mdogo wako yuko? Sijamuona Sofia yuko.
Mi kakangu atakubali, hata hana shida kabisa.
Unajua nini rafiki yangu, yaani napitia wakati mgumu sana. Yaani nyumbani nimekataliwa na baba. Sasa hivi nimeenda kwa shangazi amenikataa. Sasa sijui yani hata itakuwaje. Naomba Mungu tu kakako anikubali.
Watu usijali, yaani kakangu kwanza na roho nzuri, atakupokea kabisa yani.
Kweli?
Kweli kabisa, ni watu usijali, sawa.
Sophie ametoka toka, sijui ameenda matembezini, sijajua ameenda wapi.
Lakini kana mdogo wako mueleze hizi tabia zake za uzururaji, yani sipendezani kabisa, yani sipendi. Unanielewa? Kanae vizuri. Mueleze.
Mara nyingi namwambia kaa nyumbani, lakini hataki kuelewa.
Mimi nishamaliza.
Haya.
Sitaki yani sitaki mkanae vizuri. Mueleze.
Mimi nitamuelekeza tu kaka, wewe hata usijali.
Na wewe umefuata nini hapa? Nakuuliza umefuata nini hapa? Usinitumbulie macho utafikiri umehukumiwa kunyongwa, unanielewa vizuri? Taarifa zako zote ninazo. Sitaki nikuone nyumbani kwangu. Unanielewa vizuri? Sitaki nikuone nyumbani kwangu. Alafu na Sofia wewe. Wewe. Ingia ndani. Ingia ndani basi wewe.
Usiingie ndani mpaka upigwe.
Hivi nielewe, yes. Hivi nielewe.
Ingia ndani huko.
Wewe. Hapo wewe Sofia wewe. Ngoja nikukute huko huko mkuzi wa maisha hiyo.
Bwana James, nimechukua vipimo vyako hapa. Vyako ametoka. Nimepima malaria hakuna. Nikapima typhoid hakuna. Alafu nikapima na UTI hakuna. Lakini sasa Bwana James, nimepima na kipimo kikubwa cha damu ambacho kinaeleza kuwa wewe una virusi vya ukimwi. Mbona na wasiwasi sana? Una virusi vya ukimwi.
Daktari, samahani, unasemaje?
Una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sio mnyonge sasa. Kuangua hivyo.
Daktari, kuisha.
Hapana, sio kuisha, sio kuisha. Usisikitike hivyo. Sasa sio kwamba eti ukiwa na virusi vya ukimwi ndo ujikatie tamaa na maisha. Hapana. Kwa cha kufanya tu kwamba unatakiwa usikilize maelekezo ya daktari atakayokupa ukazingatie ukifika nyumbani. Unaelewa?
Sawa daktari, shaelewa.
Sasa cha kwanza, ukifika nyumbani zingatia kunywa dawa kwa wakati. Halafu cha pili, fanya mazoezi mara kwa mara. Halafu cha tatu, yaani uwe unakula unashiba. Halafu utumie sana matunda, unakula matunda kusaidia kujenga afya yako. Infection pale na ukiingia hivi uende hivi mbele kidogo ukachukue maelezo ya dawa.
Ehe, nimekuona tena. Hey. Ah, cha uzururaji kama kawaida yako, si ndio? Sasa hivi tena unaelekea wapi? Kwa shangazi umekataliwa, tena unaelekea wapi? Fimbo za Yesu zimekufundisha, si ndio? Ulijikuta keki. Eh, mwalimu, yako wapi? Yako wapi? Yamekukuta. Haya, miezi miwili tu ndo kwanza umekuwa hivi. Utaishi na nani? Mfate huyo huyo mwalimu wako, huyo huyo. Muone. Mwalimu, una tabu.
Odi. Mbona kimya? Wewe Sir James.
Vipi tena wewe?
Swali, niaje?
Swali tu.
Mbona lala jamaa? Shida nini?
Hamna, nilikuwa nisikia vibaya tu maana ikabidi nipumzike bwana.
Kutoka shuleni huko nimeagizwa barua hapa nikuletee na mkuu wa shule.
Barua ya nini tena hiyo?
Kila kitu kimo humu, soma mwenyewe.
Usome.
Ah, hamna, chukua tu.
Wewe some bana, fungua some.
Nimeambiwa nikufikie.
Nini tena ile? Asubuhi asubuhi.
Mimi nilikuwepo.
Basi fresh.
Waje. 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 Kama kala ukishiwa kosha.
Weka hivi nafanya mimi ndio nimekuita. Wewe. Vipi mbona unaboeka sana? Sogea basi, mimi nimekuita. Njoo.
Afu sikiliza, ujue mimi naogopa.
Najua unaogopa, ndio maana nimekuita. Njoo basi.